وأولانا ومولانا محمد وبارك وسلم. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, hivyo hivyo tunakupa habari za mitume mbalimbali ili tukuimarishe uwe madhubuti. Kwa hiyo kuna wa kuangaliwa, kuna wa kuigwa, sio kila mmoja tu wa kumwangalia, sio kila mmoja tu wa kuiga. Na wakati mwingine mtu ukatosheka na vile ulivyo, ukataka wewe uigwe na wengine. Na ndugu yangu mmoja mpiga dufu mashuhuri sana, mashallah, penda sana dufu. Sasa anasema mimi nashukuru bwana mwanangu huyu, anapata ule ule mwendo wangu. Sasa shekhe wangu wewe ndio unaona ndio ushakuwa kigezo shekhe, huna wa kugeza wala naomba Mwenyezi Mungu tuwageze, tuangalie, tuwafuate. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alikuwa anamwelezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam timu iliyotangulia hao walipita, mienendo hii na juhudi ndio hii hii, na haya ndio matokeo kati ya makundi mawili. Kwa hiyo hiyo nayo inampa mtu nguvu, inampa mtu hima. Hata Mayahudi walituwekea taratibu historia, nasema wahenga wetu wa kale, au sio? Wahenga. Kwa hiyo tuangalie ule uhenga wao, sisi tufuate. Wala sio hivyo shekhe, kila kitu cha kufuata. Sabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu. Allah anatuambia kuwafuata, kuangalia viumbe vilivyotangulia kwa mstari wa mbele, muhajirina na maansar, hao Mwenyezi Mungu kawaridhia, na wale watakaofuata hawa wameridhiwa na Mwenyezi Mungu vile vile. Kwa na nguvu. Ibn Mas'ud akasema ittabi'u, nifuateni tena unyayo kwa unyayo, walipoweka wao wakatoa wekeni huo, wala tabtadi'u, sizushe zushe yenu, kaanzisha anzisha yenu na mikakati na miundombinu ya juhudi ya dini, labda naleta dini kwa juhudi. Najua leo mambo ya tena madigitali haya na nini, kwa hiyo kwa namna hii unaona wenzetu wale, si wenzenu shehe, wenzenu nyinyi wale alo watayarisha mwenyewe, wametayarishwa na Mwenyezi Mungu. Qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabii, hawa ni watu ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua kupata suhba ya mtume wao sallallahu alaihi wasallam, chaguliwa. Kwa hiyo katika sura Ankabut hapa ndio yale yale yanayoendelea, mambo mawili. Kwanza, kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba utakayofanyiwa katika harakati zako hakuna geni tena dogo, si jambo dogo. Na jambo la pili, kumpa nguvu. Wamefanyiwa wenzio waliofanyiwa, lakini ushindi ukaja kwako, sababu juhudi ikiwa katika mstari uliokuwa sahihi, Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na wewe, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akishakuwa pamoja na wewe khalas. Maiyatullah ndio kitu muhimu tulichokipoteza na umma. Umma hakuna kitu tulichopoteza zaidi ya kitu kinachoitwa maiyatullah, ule pamoja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kwa pamoja nao, hicho ndio tumepoteza sasa. Kila kitu mnacho, lakini maiyatullah ipo, na isipokuwepo hiyo ni mtihani. Toka Mtume sallallahu alaihi wasallam msafara mzima wale wa hijra, ukiangalia roho mkononi, Mtume hakuwa na wasiwasi hivyo, wala mazingira hakuwa hayo. Eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkimbiza Mtume Maka, kazidiwa nguvu na maadui na makafiri wa Maka waliomzidi nguvu Mtume, na kuzidiwa nguvu Mtume na kuzidiwa nguvu Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu anamkwepesha mtume wake, anampeleka Madina. Haikuwa hivyo, ni funzo, hii ni dini, uwe tayari kwa lolote. Ndio maana kenda mpaka pangoni tu, jamaa tafuta tafuta, wamefika. Abubakar akachanganyikiwa, anaambia lau nadhara ahaduhum ila qadamaihi la basarana, hawa yoyote katika hawa si wakusudie kutuangalia, kutuchungulia au kututazama, kutuangalia, Akiangalia miguu yake tu, akiangalia miguu yake chini ya miguu yake tu basi watatuona wazi kabisa, sisi hapo hapo juu tutawaona. Mtume anaambia Abubakar radhiallahu ta'ala anhu, fama la tahzan, usihuzunike, fama dhannuka bithnaini, kwani wewe una shaka gani na sisi wawili? Wallahu thalithuna, Allah ni watatu wetu. La tahzan, usiwe na huzuni yoyote. Inna Allaha ma'ana, Allah yuko pamoja na sisi. Inna Allaha ma'ana. Kwa hiyo maana ikipatikana maiyatullah, hata yalikuwa mazingira mazito kiasi gani, wewe ndio mshindi. Kwani ukiangalia hali ilivyokuwa wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, na katajwa sana katika Qur'an. Musa katajwa katika kila juzu ya Qur'an, lazima utamkuta yeye. Kila juzu kuna jina la Musa, isipokuwa juzu mbili tu hakutajwa jina, lakini ishara inaonyesha hapa alikusudiwa ni Musa. Inna arsalna ila fir'auna, inna arsalna ilaykum rasulan, sisi tumekutumia nyinyi umma Muhammad mtume, kama arsalna ila fir'auna rasula, kama tulivyomtuma kwa Firauni nani? Rasul. Nani aliyotuma kwa Firauni? Hakutaja jina lake. Kwa hiyo juzu zote zile 30 Musa alayhi salam katajwa. Yaani Musa alayhi salatu wassalam ndio katika hayo. Kwa hiyo Musa alayhi salatu wassalam na juhudi yake ndio katika Qur'an. Kuti katika Musa katika Qur'ani kazaliwa wapi? Alikuwa na watu wangapi? Watoto wangapi? Habari hizo zipo. Juhudi na tija, matunda yalotokea. Sasa mafirauni wao walipanga kabisa mipango iliyokamilika, haina shaka yote ya kuangamia kwa Musa. Musa anafukuzwa na Firauni, jeshi lilokamilika, jeshi lilokamilika la Firauni 1,100,600 riwaya zinaonyesha hivyo Firauni. Na Musa alayhi salatu wasallam na watu wake walisijui kama walizidi 600,000, sijui, Allahu a'lam. Sasa wafikia katika mazingira hawana wao Musa na watu wake hawana hata kisu kile cha kumenyea chungwa mkononi. Huyu Firauni na makombora na kila kitu, mbele bahari. Sasa moja ya mambo mawili, ihda al-amrayn, imma mghariki mzame katika damu ya panga za Firauni, ni damu, imma maghariki katika bahari ya maji. Hapa kuna bahari mbili, kuna bahari ya maji na bahari ya damu. Kwisha. Wale watu wa Musa, unajua usipokuwa dai imani na kwa dhaifu na unaathirika na mazingira. Walivyoiona hali ile, sasa inna lamudrakun, hatuna pa kwenda, tumeshatiwa mkononi sasa, kama tamalizwa kule bahari, huku Firauni analisha tunakwenda Musa hapo hapo anaambia kalla, hiyo mnaosema sivyo kabisa hivyo. Si Firauni anaweza akalifanya kitu na jeshi lake, wala bahari iliyopiga wimbi kali hapo kama inaweza akalifanya chochote. Inna ma'iya rabbi sayahdini, Allah yuko pamoja na mimi, hatonidhalilisha katika mazingira, lazima atanionyesha njia. Ni yakini kiasi gani? Lakini tofauti hizi kauli, kauli ya Musa na kauli ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Musa na watu wake 600,000 hapa, lakini anasema inna ma'iya, Allah yuko pamoja na mimi, ma'iya rabbi. Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na Abubakar tu, lakini anasema inna ma'ana la tahzan inna Allah ma'ana. Afu ibara zingine kwa kiajabu hivi, inna ma'iya rabbi, inna ma'ana. Pale anasema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Musa kwa nini anasema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na mimi? Alikuwa na kaumu yake. Hapa Muhammad kwa nini anasema Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi? Ishara ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba juhudi yao wameshirikishwa, wafuasi wa Musa wameshirikishwa katika juhudi, hawapo katika juhudi. Na umma nao ukishika juhudi kisasa sawa sawa, basi ma'iyatullah ma'a ma'iyatullah. Kwa hiyo hiyo ma'iyatullah ili ipatikane, sharti yake wujudu dini fi hayati muslimin, ipatikane dini kamili katika maisha ya Waislamu, ndio sharti. Wali wujudi dini fi hayati muslimin la budda lahu min aljuhud, na ili hiyo dini yenyewe ipatikane katika maisha ya Waislamu lazima juhudi, shekhe, ndio juhudi tupu tu shekhe, hakuna kuwa tukapoteka. Lakini sio kila juhudi ile ile. Juhudi ya mpunga inaeleweka shababu, kilimo cha mpunga lazima uende matotoni kwa mabondeni, Makose ukose huko na mamke.